Ifahamu nyota yako. Leo tunaiangazia nyota ya ndoo. Hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12, na nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 20 Januari na Februari 18. Asili yao ni upepo, sayari yao ni Uranus, siku yao ya bahati ni Jumamosi, namba yao ya bahati ni 8. Malaika wake anaitwa Kasiel au Kafiael, na jini anayetawala siku ya Jumamosi anaitwa Abu Nuhu au Aratron. Rangi zao ni bluu, kijivu na samawi ya bluu. Wenye nyota ya ndoo wanatakiwa wapake nyumba zao au magari yao au sehemu zao za biashara rangi zilizotulia kama bluu au kijivu. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi za dhahabu na machungwa. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni akua. Kito ama jiwe ni lulu nyeusi, obsidian, opal na johari ama safaya. Madini yao ni risasi. Manukato yao ni yale yanayotokana na mgadenia na azarea. Mambo muhimu. Sifa ya nyota hii ni uimara na kutoyumba. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wachangamfu na wenye hisia. Maadili yao ni uwezo mkubwa wa akili, uwezo wa kuwasiliana na kuelewa mambo ya muhimu na kupenda mambo mapya. Matakwa yao ni kujua na kuleta mambo mapya. Tabia za kujiepusha nazo ni kutojali, kutoshawishika au kutobadilika, kuwa na mawazo yasiyobadilika. Je, ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za mapacha na mizani. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za ng'ombe, simba na nge. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya nge. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya ng'ombe. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya samaki. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mapacha. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya simba. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mapacha. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mizani na mbuzi. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Jumamosi. Kipaji cha ndoo. Ndoo ana kipaji cha kutoa tafsiri sahihi ya jambo lolote linalotokea wakati wowote ule. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Ndoo ni watu wachangamfu, wavumbuzi na wenye akili za kubuni jambo au kitu. Ni watu ambao wenye furaha wakati wote, lakini inakuwa vigumu wakati mwingine kuwa karibu nao. Ni waaminifu na wakweli na wako tayari wakati wowote kutoa msaada unaohitajika. Kwa upande mwingine, ni watu ambao hawatabiriki, hasa wanapokasirika. Wanaweza kuwa wakaidi, wenye kushikilia jambo hata likiwa baya. Ni wapotovu wa nidhamu na waasi. Ni watu ambao hawajali dunia inasema nini au inafikiria nini. Wakati mwingine hukataa shughuli za kijamii na kujihusisha katika mambo yasiyo na maana yoyote. Kwa ujumla ni watu wenye roho nzuri ya kibinadamu, wanapenda kutoa msaada pamoja na kwamba wakati mwingine wanakuwa sio dhahiri. Ndoo ni watu wanaopenda uhuru, hawawezi kabisa kukubali kudhibitiwa katika mapenzi. Mawazo yao na miono yao inaweza kubadilika mara moja na kuwa wakaidi na wasumbufu, pamoja na kwamba waaminifu na wanatoa msaada mkubwa kwa wapenzi wao. Wako tayari kutulia katika mapenzi iwapo watahakikishiwa uhuru wao na haki ya kutoingiliwa katika mambo binafsi. Ni watu ambao hawapendi kuonyesha hisia zao halisi na wanachukia muda mrefu kuingia kikamilifu katika uhusiano wa kimapenzi. Mara nyingi inakuwa vigumu kwao kuwaamini wapenzi wao, lakini wakishawaamini wanakuwa waaminifu. Ni watu ambao husema mambo bila kuficha na mara nyingi hawaeleweki kwa wapenzi wao. Katika ngono, kwa sababu ya kupenda uhuru, huwa wanapenda kufanya mambo wanayotaka wao na hawakubali kuingiliwa. Wakati mwingine hushindwa kuelewa hisia za wapenzi wao, jambo ambalo linawafanya wapenzi wao washindwe kuwaelewa. Kazi na biashara za ndoo. Ndoo ni watu wenye akili nyingi na wenye malengo maalum katika shughuli fulani. Ni wawekezaji asili na wana uwezo wa kuwabadilisha watu tabia zao kutoka mbaya kuwa nzuri. Kwa uhakika mawazo yao saa zote yanafanya kazi. Ni watu ambao muda wote wanafikiria njia mpya za uhakika za kutekeleza wajibu wao na kikazi. Kazi zao wanazifanya kwa upole na uhakika. Pamoja na kwamba wanafanya kazi kwa bidii, mara nyingi huwa wanaonekana hawajafanya kitu au sifa huenda kwa watu wengine. Kazi zinazowafaa ni za uhandisi wa umeme, kompyuta, utafiti wa sayansi, utabiri, huduma za jamii na utafiti wa mambo ya kale. Mavazi na mitindo. Ndoo wanatakiwa wavae nguo za mitindo zilizoshonwa kwa ustadi. Nguo hizo ziwe za rangi ya kijivu au kijani iliyoiva au hudhurungi nzito. Kitambaa kiwe cha kitani, au cha ngozi. Nguo ziwe ni suti na ziambatane na saa za mkononi. Magonjwa ya ndoo. Nyota hii inatawala kifundo na ugoko. Wenye nyota hii wana mawazo mapana ya kufanya mabadiliko ya dunia, na hii inawasababishia wajisahau hasa katika afya zao, na mara kwa mara hupata matatizo ya kuugua. Kutokana na ubishi wao, mara nyingi wanakuwa wabishi kupokea ushauri kuhusiana na hali zao za kiafya. Matatizo yao makubwa yanasababishwa na kuchoka kwa misuli kutokana na kazi nyingi. Kwa kawaida ni wagonjwa wabishi wasiopenda ushauri. Wanapofanya mazoezi wanashauriwa wasiwe na hasira, kwani hiyo inawafanya wajiumize au wapate ajali ndogondogo, hasa sehemu za miguu, ugoko, vifundo na uvimbe katika sehemu hizo. Vilevile matatizo yao mengine ya kiafya ni mzunguko wa damu na mishipa ya miguu. Vyakula, nchi na miji ya ndoo. Ndoo wanashauriwa wapende kula vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota zao: vyakula vya nazi na nyama aina zote. Vilevile wapendelee kula viazi vitamu na samaki gamba. Ili kupata mafanikio kinyota, kwa wale wenye uwezo wanashauriwa aidha waishi au watembelee nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota zao. Nchi hizo ni Sweden na Zimbabwe, na miji ni Hamburg Ujerumani na Leningrad Urusi. Madini, vito na mafusho. Madini ya ndoo ni uranium. Ikiwa ngumu kupata, tumia radium risasi. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni amethyst au onyx. Mafusho ya ndoo ni miatun saira. Unachoma siku ya Jumamosi kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8 mchana. Funguo ya wenye nyota ya ndoo ni ninajua. Basi yeye akijifanya mjuaji wa mambo huwa anafanikiwa kwa mengi. Hii ni nyota ya ndoo, nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.